Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
10:94 Qur'an.
10:94 Quranul Karim nasema bismillahir rahmanir rahim. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Basi hii aya imesomwa sana hapa na mapasta wakisema ya kwamba hii aya inasema mtume anaambiwa kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, waulize wasomao vitabu kabla yako. Wanasema ina maana mtume anaambiwa kama ana shaka na Qur'ani aliyoteremshiwa awaulize Wakristo, ndivyo walikuwa wakisema hapa. Lakini sio msingi wa aya kwamba mtume anaambiwa kwamba ukiwa na shaka na Qur'ani, hapana. Ukiwa na shaka na hayo tuliyokuteremshia. Maneno gani? Kuna maneno yameteremshiwa mtume alikuwa anaelezwa pale, ndio anaambiwa hayo mambo kama una shaka nayo waulize waliokuwa soma kitabu kabla yao. Sasa turudi 90 hapo, alafu nijibu swali. Likijibiwa mimi nipige.
90 inasema na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Ndio. Hizo ndo habari mtume aliambiwa hizo, ehe.
na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma na ujeuri.
Ndio. Sawa.
Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli.
Alisemaje? Ehe. Ehe. Basi sasa haya ndio mtume aliteremshiwa habari za Firauni na wafuasi wake kwenda mpaka kuvuka ile bahari na kuzama kwake. Mtume anaambiwa kama unayoshaka na hayo tuliyokuteremshia, habari za Firauni na jeshi lake na wafuasi wake kuzama kwake, aulizwa wasoma vitabu kabla yao, kwa sababu walikuwa na habari kabla mtume kuja. Swali langu sasa, ili Biblia iwe kitabu cha Mungu, ili Biblia iwe kitabu cha Mungu, mtume anaambiwa kama unayoshaka waulize wasomao vitabu. Shaka inakuja kwa sisi wafuasi juu ya Biblia, kwa sababu mtume angeiacha. Na kama ilikuwa kweli kitabu cha Mungu, naomba nithibitishiwe yaliyoteremshwa kuhusu zamani Firauni na wafuasi wake. Wakati Firauni alipokuwa anazama alisema, naamini hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yule anayemwamini wa Israeli. Sasa maneno haya aliyasema Firauni, na mtume anajua kama una shaka waulize wale wanajua. Sasa ili Biblia kitabu cha Mungu, wapi ndani ya Biblia Firauni kawahi kusema naamini hapana mola ila kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule wanayemwamini wana wa Israeli? Biblia kitabu cha Mungu. Kikosa hiyo mpange laini msilimu.
Asante sana mwalimu. Kristo, kuja jibu hilo swali. Pastor.
Nashukuru. Mwalimu, nataka unisomee ile hadithi ambayo nilikuwa nimewachia kwa barabara kwanza. Nishughulikie swali ya huyu jamaa. Allah hafanani na mtu.
Ndio hiyo Qur'an.
Nipatie hiyo Qur'an mwalimu. Sasa kama bado napeana Qur'an, baba msomaji ni mmoja. 68, Qur'an 68 42.
42 Says, narrated Abu Sa'id,
Ya hadithi yake. Na narrated, yani sasa huyu mtu ambaye ana heshima katika Uislamu alisemaje?
I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam say,
Alisikia mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, alisemaje?
Allah will lay bare his shin,
Yani Allah will lay bare his shin.
and then all the believers,
Now listen, sikiza, listen. Allah will lay bare his shin. Now what is shin? Shin is the lower part of the leg. So Allah ataweka mguu yake wazi, alafu nini itafanyika?
and then all the believers,
And then all the believers who are Muslims, men and women,
men and women, will prostrate themselves before him.
wataanguka wote chini wakishaona mguu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema yeye hana sifa za mwanadamu, gari haina mguu, pengine hapa Kenya kuna magari yako na miguu, lakini gari yako na magurudumu. Tumeulizwa swali, some Qur'an amesoma 10:94. Sikudhani hata huyo angeuliza swali kama hiyo kidogo hiyo.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na kama unayo shaka juu ya jambo ya hayo juu ya hayo uliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Aha. Tulia. Alipokuja hapa alisema ya kwamba sio shaka na Qur'an. Kama una shaka na yale tuliyokuteremshia. Akapinda ulimi akasema yale mtume aliteremshiwa ni mambo mengine ambayo sio Qur'an. Lakini akanishangaza aliposoma ambayo alisoma yeye, fuatisha ile ulifuatisha.
Inasema
Akasoma Qur'an, sikiza, akasoma Qur'an. Kwanza amesema sio Qur'an. Mtume alikuwa anaongelewa kuhusu mambo mengine. Sasa endelea mambo yenyewe hapo hapo. Ndani ya Qur'an lakini sio Qur'an. Nisomee hayo.
90 aya ya 90 inasema, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Aha. Sasa hiyo sio Qur'an kulingana na Shabani. Waisraeli wanapitishwa katika nini? Katika nini? Aha, bahari.
Firauni na majeshi yake wakamfuata kwa dhuluma na ujeuri.
Firauni na majeshi yake. Sawa sawa. Sasa Tulia mwalimu. Sasa kufikia hapo yale yamesomwa sio Qur'ani kulingana na Shabani. Hiyo ni mambo mengine. Lakini sasa hiyo mambo mengine ameuliza, je, yako wapi katika Taurati? Nataka usomee Qur'an, nisomee Kutoka 14 kuanzia 10.
Kitabu ni cha Kutoka
14 kuanzia 10.
14:10.
Ndio.
Safi. Hii hapa inasema 14.
Lakini Shabani mzuri afahamu Qur'ani. Ameanza kutoa aya zingine za Qur'an, anasema hii si Qur'ani. Na bado ni
Inasema hata Farao alipokaribia,
aha. Hata Farao alipokaribia,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli waliinua macho yao, na tazama,
na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao,
Wamisri walikuwa wanakuja nyuma yao.
wakaogopa sana wana wa Israeli.
Yosefu, ukikuja hapa unajibu ile swali umeulizwa, sio unazama katika mambo mengine. Sasa tutaona maoni ya Mwalimu Shaban kama hilo swali limejibiwa ama halikujibiwa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ajibu wapi? Si wasikilizaji wale pale jamani, kajibu swali huyu. Kajibu swali. Sasa wasikilizaji ndio wenye kuhukumu kama swali limejibiwa lijibiwa. Hamna kitu. Na nilikuwa nasubiri, maana mmeing'ang'ania sana hii aya toka mmefika hapa. 10:94, 10:94. Mtume anajua kama ana shaka na Qur'ani yake aulize wala soma. Mtume anaambiwa kama unayoshaka na hayo tunayokuteremshia, waulize wasoma, sio na hii Qur'ani. Mtume kama ingekuwa kama wewe ungekuwa una shaka na hii Qur'ani, ungesema tu wazi kama una shaka na hii Qur'ani. Mnapata vizuri bana, waulize. Lakini kama una shaka na hayo tuliyokuteremshia, hayo ni nini? Ni mambo yanayohusu sababu Qur'ani unaposoma aya 94 lazima uanze hapa juu ujue maana yake. Msingi wa 94 unasimamia kwenye aya gani? Msingi wa aya 94 unasimamia katika aya 90, ni habari za Musa na Firauni na wana wa Israeli. Kuzama kwa Firauni ndio Mtume Musa alikuwa matokeo yaliyotokea, Mtume Muhammad sallallahu anaelezewa, anaambiwa ya kwamba hapa ipo A B C D, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ikafika aya 94 sasa. Na kama una shaka na hayo tunayokuteremshia habari za kuzama kwa Firauni na wafuasi wake, waulize wasomao, sio Qur'ani. Mtume hana shaka na Qur'ani, na ndio maana mtume hajawahi kuwauliza Wakristo wala wasoma vitabu kabla yake, kwa sababu mtume hakuwa na shaka na Qur'ani. Qur'ani Mtume Muhammad aliamini 100% na ndio aliifuata mpaka kufa kwake. Hiyo hoja imekufa. Swali langu lilibaki pale pale. Kama kweli hii shaka inayozungumziwa hapa ni kuhusu Qur'ani, basi ndio nikauliza mimi kule kwenye vitabu vya wale waliokuwa kabla yao, Mungu anasema ya kwamba tuwaulize, wanajua hizi habari wanazo. Habari gani? Firauni wakati anazama alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Haya ndio maneno Musa alisema. Sasa kama kweli maneno haya Musa aliyatamka, Firauni aliyasema, maana yake na Biblia kama ni kitabu cha Mungu yatakuwemo. Nyinyi ndio Wakristo, Biblia sio kitabu chenu, mtuambie wapi Firauni alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Hamna. Hiyo tumepiga X, swali limekwenda direct mpaka kwenye sehemu yake. Hilo ni goli la kisawasawa. Takbir Islam. Jambo la msingi kuhusu habari ya Mungu ataweka mguu, sijui nini. Hii sioni kama inahusiana na habari ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu cha Mungu tofauti. Na kuhusu mguu, ndugu yangu, mguu unaizungumza sio kama mguu wako Yusufu. Leo tukisema ya kwamba paka ana mguu, sasa mguu wa paka ndio sana mguu wa binadamu. Haya, kuku ana miguu, haya mguu wa kuku ndio sana mguu wa Yusufu. Huyu jamaa vipi huyu? Mbona jamaa Kristo mnakuwa tu hamuelewi? Mguu hapo unaonyeshwa ni ishara, mfano wa tukio ambalo mwanadamu kwa akili zake za haraka atakuwa anaelewa. Hii ni uwezo powerful ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana naambiwa kama kusoma Biblia Isaya 66:1, Mungu anasema, Biblia inasema mbingu ni kiti chake Mungu anakaa, dunia ni sehemu ya kuweka miguu yake. Haya, miguu ya Mungu duniani kwa sasa hii itakuwa ni serikali na mkono mrefu. Haya, mkono wa serikali unaanzia wapi naishia wapi? Huyu jamaa vipi jamaa? Hii mifano tu ili uelewe. Hapa lazima utujibu vizuri. Na swala la image ya Mwenyezi Mungu ambaye anasema alimuumba Adamu katika image yake. Hii sio sema ndio tunashika nayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala, jamani Waislamu, man al-hayy? Muda umeisha. Una bahati ya salamu alaykum.